Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, watoto wa nuru, watoto wa mwangaza. Tumekutana tena katika hii hema ya Kristo. Leo tunakuja tena kujifunza kuhusu agreement. Kile unakubaliana nacho. It is very dangerous in a spiritual world kukubaliana na kitu. Ni vizuri ukubaliane na maandiko kuliko ukubaliane na kitu hakijaandikwa na maandiko. Tuangalie in the book of Amos chapter 3 verse 3. Can two walk together unless they agree? Unawezaje tembea ama uwe na imani na kitu bila kuwa umekubaliana nacho? Ndani yako kukiwa na kisima cha uoga, unakubaliana na kushindwa. Ndani yako ukiwa na roho ya kujidharau, unakubaliana na kushindwa. Ukiwa na ushujaa, unakubaliana na imani. We were not born to be failures. You are strong. The word of God says he gave us authority to step down on scorpion, cobras, and all the rulers of darkness. And he said, we are the kings, we are the leaders, we have authority. Hizi ni vitu ambazo Mungu mtakatifu alituambia. You should not compromise with fear. You should not compromise with what people say. Compromise with the word of God. In the book of Ephesians chapter 6 verse 12 inasema, for we are not fighting against human beings, but against the wicked spiritual forces in the heavenly world, the rulers, authorities, and cosmic powers of this dark age. Hatupigani na watu, hatupigani mangumi, hatupigani za kwenda jela. Tunapigana na maroho na ufalme wa giza. Kwa sababu adui, shetani, kila anatakanga. Na unajua shetani haezi pata access kwa maisha yako unless wewe uagree. Kama mchawi anasema ya kwamba hautafaulu, hautafanikiwa, hautaiona kitu kizuri kwa maisha yako, unafaa una stick to the promises. Unasema ya kwamba imeandikwa, nimebarikiwa nikitoka na nikirudi. Imeandikwa katika Numbers 23:23, hakuna uchawi wala uganga katika nyumba ya Israeli. Siwezi rogeka. Unaanza kukiri, unakiri, unapendua maneno. Kumbuka in the book of Proverbs chapter 18:21 inasema power of life and death is in your tongue. Anzanga kutabiri mambo mazuri. Ukisikia watu wanasema kwamba mimi nasikianga Wakikuyu wako hivi, nasikia Waluhya wako hivi, nasikia sasa siwezi oa Mluhya. Hiyo ijaandikwa. Do not agree, do not compromise with fear. Kile Mungu amekupea, huwezi jua baraka iko wapi wakati uko na macho kama hayo ya kuona kushindwa na uoga na shaka. Do not compromise with witches. Mchawi ako huko nje anawinda destiny yako. Mrogi ako huko anawinda maisha yako na picha, anangojea uweke tu nguo pale avurute kamba, aende aroge, anaanza unajua ni maneno anaweka. Si ati atakukuta kuchape, si ati atakushika kufuge. This is the true meaning. We don't wrestle against flesh and blood, but against principality, powers and all the rulers of darkness. Kila wakati kaa ukiomba, ndio maana neno la Mungu linasema pray without ceasing. Tunaomba kwa sababu hujui nani ako na wivu na wewe, na ujue wivu ni mchawi. Mtu hata ako na wivu, huyo ni mchawi. Na usikuwe una open mambo yako yote kwa watu, kwa sababu you don't know nani amebeba kifo cha hiyo kitu ambayo Mungu amekupea. Kuna watu wanataka kunyoa nywele yako, kile ambacho kinamea, kile ambacho Mungu amekubariki. Not everybody is happy with your progress. Not everybody that is happy for your success. You have to hide. Good things are hidden. Treasures are hidden. Treasures are found in a hidden places.
Roho yako iko ndani na ni ya maana sana. Angalia, roho is a very treasurable thing. Kama una hiyo roho, you cannot live. You will just die. You will not even exist. Let us be people who really agree with good things. Kubaliana na amani, kubaliana na furaha, kubaliana na kutolalamika, kubaliana na kukiri kila siku. Unasema mimi ni chombo kipya kwa Kristo, sitainamia miungu za wazazi wa wazazi wa wazazi wangu. Kama walikuwa wanaenda kwa waganga, kiri ya kwamba hautaenda kwa waganga, hautainamia wachawi, hautainamia waganga. Anza kubariki maisha yako. If you don't do that, witches will come ahead of you and they will shape your destiny. And when the moment they do that, you will not have any place to stay. You will all be hopeless and useless because you were told the truth is hidden in the word of God, and it is only the word of God that will set you free. Stick in the word of God. Eat the scroll. This is what Ezekiel was told in the book of Ezekiel chapter 3. Go read. It is written that Ezekiel was told, now eat the scrolls so that you can go and prophesy to the children of Israel. Hakuambiwa nenda upigane na, aliambiwa go and prophesy. Hiyo mdomo yako unaiona iko hivyo, it's very small but very dangerous. Kuna maandiko inasema ya kwamba those who know how to use their tongue will reap the fruits, its fruits, and they will enjoy its fruits. Ni vizuri ujue ya kwamba mdomo wako ndio silaha ya kushape destiny yako. Anza kutabiri, tabiria watoto wako. Hata kama unaona kukoaje, anza kusema watoto wangu si walevi, watoto wangu watafulfill destiny zao, watoto wangu hawataumizwa, watoto wangu wataishi kwa kutumainia Mungu, watoto wangu watapenda Mungu, watoto wangu wataniheshimu, watoto wangu wataitwa great men and women in the land. Watoto wangu miguu yao inalindwa na Mungu. Yesu ndio mchungaji wa maisha ya watoto wangu, imeandikwa in the book of Psalms 23. Anza kusema in the book of Isaiah 54:17, hakuna silaha yoyote ya itakayoweza kukuja kinyume na watoto wangu. Anza kutabiri hakuna uchawi wala uganga juu ya watoto wangu. Anza kutabiri watoto wangu watakufa, wataishi miaka mingi. Umekataa premature death. Unaanza kucancel hizi vitu, unaondoa, kwa sababu kuna maandiko inasema I'll go ahead of you and make the crooked ways up straight. Anza kutengeneza njia za maisha yako, njia ya watoto wako, njia ya bwanako, njia ya kazi yako. Kama watu wanasema economy siku hizi imekuwa mbaya, sema economy imeongezeka kwangu kwa sababu imeandikwa chochote naguza na mikono yangu kimebarikiwa. Mahali popote nakanyagisha miguu yangu nimemiliki baraka za hapo. This is the true promises of God. Stick to the promises of God. Imeandikwa utakuwa kichwa sio mkia. Why would you even prophesy to yourself? Hiyo ndio agreement. Can two walk together unless they agree? Agree with the word of God. Wacha kuagree with the worldly things. Do not agree with witches and wizards. Do not agree with what God has not told you to agree with. Huko heaven hakuna kushindwa. Wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Anza kujitabiria kutoka sasa na kutoka leo. Start today, start declaring. Say, I am a winner, not a loser. Every battle that I face, I will conquer. When I lie down to sleep, my sleep shall be peaceful. Everywhere I go, I receive favor and blessings of the Lord. I'm surrounded with the heavenly angels of light. Start declaring, I have wisdom. I have knowledge from above. My eyes can see the goodness of the Lord. My tongue is the tongue that is used by God to declare good things. The enemy will not find any place in my tongue. My ears are to hear the word of God. Sasa anza kutabiri maisha yako. Ongea vitu positive, not the negative things. Na Mungu atakubariki. Hata Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wewe mwenyewe ndio utashape maisha yako na wewe ndio utaiharibu. Mchawi aseme iharibike, wewe pia useme imeharibika. Nani atakutetea? So it's good you agree with the scriptures, with the promises of God. May God bless you.